Haya ni maonesho ya 49 ya Sabasaba ambapo leo waziri mwenye dhamana hii ya maonesho haya, waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo amepata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali katika viwanja hivi vya Sabasaba. Kubwa zaidi, ameeleza dhamira ya serikali kuendelea kutumia maonesho haya kuifikisha Tanzania mbali katika swala zima la ukuaji wa kiuchumi.
Sisi Watanzania tumejipanga katika upande wa viwanda, upande wa biashara, lakini kubwa zaidi kutengeneza uchumi wa taifa letu. Tuna kila sababu kuhakikisha kwamba katika maonyesho haya yanaenda kuchangia katika ukuzaji wa pato letu la taifa. Sasa hivi tunafahamu kwamba tumekuwa wastani wa dola za Kimarekani bilioni 84 ambayo tuna imani ndani ya kipindi kifupi kutokana na mchakato wa mambo makubwa ambayo yako chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan yataendelea kubadilisha nchi yetu. Mwaka huu tunafahamu maonyesho haya yanaenda sambamba na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu. Ni waombe wa Tanzania tushiriki maonyesho, lakini tujipange katika uchaguzi mkuu, na hasa tukizingatia kwamba lazima tushiriki uchaguzi wenye amani, ambao bila amani hatuwezi kuwa na maonyesho kama haya, hatuwezi kuwa na watu ambao wamekusanyika kama hivi.
Miongoni mwa taasisi ambazo zinashiriki katika maonyesho haya ni pamoja na Bodi ya Bima ya Amana, ambapo kupitia mkurugenzi wa bodi hii yeye akapata nafasi ya kueleza majukumu ambayo wanayafanya katika shughuli zao za kila siku.
Mpaka sasa tayari tumeshaweza kuwalipa wateja wa ile benki asilimia 55 ya madai yao. Hapo tunazungumzia zoezi la ufilisi ukiachana na ile fidia ya bima ya amana ya ile kipindi kile tulikuwa tunazungumzia milioni 1.5 ile fidia, maana hiyo 7.5 imekuja baadaye. Niwakaribisha wananchi kwa ajili ya kutembelea banda letu waweze kujifunza mengi kuhusu bodi ya bima ya amana, waelewe bodi ya bima ya amana ni akina nani, wanafanya nini.
Taasisi ambazo zimeendelea kujitokeza hapa katika maonyesho haya ya mwaka huu 2025 ni pamoja na Clouds Media Group ambayo nayo kwa nafasi yake imejikita hapa ili kuendelea kuwafungulia dunia wa Tanzania kuwa wanachotaka. Sasa tupate nafasi ya kusikia wasimamizi wa eneo hili la Clouds hapa wanazungumziaje maonyesho haya na kile ambacho wamewaletea Watanzania.
Sisi tumekuja kupiga tafu biashara nyingine ili ziweze kuwafikia watu, wateja wengi, ziweze kuwafikia wananchi wengi, ziweze kumfikia kila mtu aone na aweze kwenda kupurchase ile huduma ama ile biashara kwa taasisi ama kwa mjasiriamali na kwa yoyote yule. Na kitu cha kipekee zaidi ni kwamba maonyesho haya Sabasaba yamekuja na vitu vingi, mambo ya kimataifa. Tumeona serikali za mikoa, tumeona makampuni, mashirika mbalimbali ya umma wapo hapa. Kwa hiyo sisi Clouds tunaamini mashirika ya umma yanakuja kuleta huduma kwa wananchi wake, na sisi tunakuja kutengeneza platform na kuwa daraja baina ya wananchi ama wateja pamoja na yale mashirika ya umma.
Ni kauli moja tu inayokwenda na maonyesho haya yanayosema fahari ya Tanzania, yenye lengo la kutangaza fursa mbalimbali za bidhaa zinazozalishwa hapa na hatimaye kuweza kupata jina huko duniani. Mimi ni Rajab Chwaya.